Mimi ni Voice of Siraji. Na utafiti wa madaktari wa idara ya magonjwa ya mfumo wa mkojo katika hospitali ya Benjamin Mkapa umebainisha kuwa mitindo mbalimbali ya kujamiana inaweza kusababisha uume uliosimama kwa muda mrefu kuvunjika, ikiwemo mtindo wa mwanaume kukaliwa juu na mwanamke mwenye uzito mkubwa. Utafiti wa madaktari hao umechapishwa kwenye jarida la kimataifa la kesi za upasuaji, yani International Journal of Surgery Case Reports, ambapo wameripoti kufanya upasuaji na kuunga uume wa kijana mwenye umri wa miaka 27 uliovunjika wakati akijamiana na mkewe. Kwa mujibu wa taarifa za utafiti huo, ajali ya kuvunjika kwa uume si swala lenye kujitokeza mara kwa mara na lina uwiano wa mtu mmoja kati ya watu 175,000. Yaani mtu mmoja huvunjika uume kati ya watu 175,000 kwa kesi ya kujamiana. Hata hivyo, utafiti huo umedokeza kuwa tafiti zilizofanyika katika mataifa ya Ulaya na Marekani zimeonyesha kuwa asilimia 93.3 ya ajali ya uume hutokana na kujamiana, kitu ambacho kilikuwa ni chanzo cha ajali ya uume aliyoipata kijana aliyetibiwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Lakini pia nimepita katika website ya New York Post ambayo nayo iliposti habari hii kwa kuandika "Man breaks penis during sex makes medical history by missing target." Yani mwanaume huyo amevunja uume wake wakati akishiriki tendo la ndoa na kuandika historia ya kimatibabu kwa kukosea target. Sasa vile vile ajali ya kuvunjika uume kwa kujichua punyeto zinashika nafasi ya pili zikiwa na asilimia 10, huku mikao ya kujamiana kama vile mwanamke kukalia uume inatajwa kuwa chanzo kikuu cha ajali za kuvunjika kwa uume. Sasa vipi mwenzangu, wewe unatumia staili gani? Mimi ni Voice of Siraji na salia Mwendokasi kwa taarifa zaidi.